Bwana Yesu asifiwe sana. Kundi la tatu la watu wanaokuja kwenye maisha yako, watu ambao moyo wako utaambatana nao, watu ambao moyo wako wewe utaambatana nao. Nimesema makundi manne ya watu wanaokuja kwenye maisha ya mtu. Kundi la kwanza ni watu waliobeba vifungo vya giza kwa ajili ya mtu. Nikasema mfano wake ni Yezebeli aliyebeba vifungo vya giza kwa ajili ya Ahabu na kwa ajili ya Israeli. Kundi la pili la watu wanaokuja kwenye maisha ya mtu ni watu ambao ni darasa, kwamba huyu mtu ajifunze kwao. Mtu ajifunze kwao, ajifunze namna walivyofanikiwa, namna walivyosimama na Bwana Yesu siku zote, hawakutetereka. Tangu walipookoka wameendelea na Yesu mpaka wanazeeka. Inawezekana wewe ukiokoka wiki moja unakwama, baada hapo miezi mitatu unakwama, unahitaji sala ya toba. Umejichanganya, umetenda dhambi za siri, roho yako inakuuma kwa sababu kuna kanema ka Mungu, unajikuta umekuja tena kanisani, inabidi sala ya toba. Lakini kuna mwingine alipookoka akasema, ninaufunga ukurasa wa dhambi, ninafungulia ukurasa wa matendo mema. Kwa hiyo dhambi ni kama kitabu, kama ndo hiki kitabu mimi ninakifunga, ninafungulia sasa ukurasa unaoitwa matendo mema. E Roho Mtakatifu niongoze, E Mungu Baba nisaidie, nitembee kwenye ramani sasa iliyotengenezwa mbinguni, sio zile ramani za wanadamu au ramani za kuzimu. Ramani za kuzimu utende dhambi uanguke uende kuzimu. Ramani ya Mungu uende uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Batana nao. Hii ina maana gani? Hata wewe wako watu unawapenda sana, kuna wengine unawapenda sio kwamba unawachukia, ila hamjaambatana. Sasa kuna watu wanakuja kwenye maisha yako, mnaambatana, mioyo yenu inaambatana. Biblia inasema yuko rafiki ni kama ndugu, au yuko rafiki ni kama zaidi ya ndugu. Moyo wa kwako na wa kwake vimeambatana. Angalia Samueli wa kwanza 18. Samueli wa kwanza 18. Samueli wa kwanza sura ile ya 18 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Roho ya mtu mmoja aliyeitwa Yonathani au Jonathani, mtoto wa Sauli, ikaambatana na roho ya Daudi, akampenda kama anavyojipenda mwenyewe. Roho zao zikaambatana. Sauli alikuwa na watoto wengi, walikuwepo mashujaa wengi Israeli, lakini moyo wa Yonathani uliambatana na moyo wa Daudi. Vile vile na wewe inawezekana una marafiki wengi, una ndugu wengi, una watoto wengi, lakini yuko mmoja moyo wako umeambatana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatari moja ni kwamba kama moyo wako utaambatana na mtu ambaye sio, itakuwa tena ni hatari kwako. Utakuwa unajiweka kwenye kundi la kwanza kwamba watu waliobeba vifungo vya giza kwa ajili ya mtu fulani. Wako watu mioyo yao inaambatana kipepo na watu wengine. Hata leo kwa muda mfupi tutaomba. Kama kuna mtu moyo wake umeambatana na wakala wa shetani, tutafuta huo mpango. Wako watu mioyo yao inaambatana na watu ambao sio. Dada mmoja aliolewa na mtu ambaye ni mganga wa kienyeji. Huyo dada kaokoka, kaolewa na mganga wa kienyeji. Sasa mimi anakuwa ananishirikisha kwa sababu mwanzoni nilimwambia usije ukasubutu. Anasema yani mtumishi, sijui imekuwaje. Sasa yuko na mganga wa kienyeji. Sasa anaanza kunisimulia yanayoendelea. Yaani mimi siyapendi na yuko pale pale, afanyeje? Yaani si mavitu gani, mara wameamka saa 8, mara siku na nini, mara wanapandisha mauruhani. Yaani yale mapepo ambayo sisi tunayakemea wao wanayo. Kuna wakati wanapandisha hayo mapepo yanaanza kusema uongo uongo wao. Yuko pale pale. Moyo wake uliambatana lakini kipepo. Kuna mtu pia anaweza akakuendea hata kwa mganga. Kama hujakaa vizuri na Yesu, akaukamata moyo wako, yani uambatane naye. Unaweza kujikuta unaomba, ukiomba hivi Mungu nipe mme, unamuona yule yule. Yaani hata kwenye ndoto inafika hatua labda Mungu atambadilisha, kumbe Mungu wala husiki. Mungu wala hajakupa huyo.
Kwamba nimeota kwa kweli navalishwa pete ya ndoa, yamkini ni yule yule, ngoja niliombee zaidi. Kumbe umeambatana na yule mtu kipepo. Sasa jihadhari sana. Watu moyo wako umeambatana nao, wakati mwingine kagua. Ni kweli kuna watu yani ukimuona unafurahi, mioyo yenu imeambatana kabisa, mioyo yenu imeambatana kama ilivyokuwa kwa Daudi na Jonathan. Sasa wala ambao mioyo imeambatana kipepo, tutakuwa na maombi ya muda mfupi sana, lakini yenye maana. Kama kuna mtu moyo wako umeambatana naye, inawezekana kila mahali unamuwazia yeye tu, unamuwazia yeye, unamuwazia yeye. Kuna binti fulani mpaka inaambia jambo la ajabu sana, kwamba nilivyoota kwenye ndoto mara nyingi nikajua labda kuna mwanaume mmoja ana mke wake. Sasa binti anaota ndoto anafunga ndoa na yule, anaota ndoto si anavalishwa pete, lakini mwanaume ndio yule. Akili yake ikaanza kuwaza siku so nyingi yule mwanamke atakufa ili aolewe yeye. Yaani anawaza kishetani kwamba siku so nyingi, ndo akili yake ilivyokuwa. Alinishirikisha, nikamkemea sana, nikamwambia umeunganishwa agano la kipepo na huyo mtu. Tulipovunja lile agano, akaniambia haijai kumtokea tena. Yaani alianza taratibu, ameota ndoto taratibu, mpaka baadaye akili yake mwenyewe inasema itakuwa huyu ndo yeye. Kwa sababu huyu ndo yeye, na Biblia inasema mke mmoja mume mmoja, basi Mungu kuna namna atafanya. Namna atakayofanya ni kumuua yule mwanamke ili aende yeye. Mungu afanye biashara feki kama hizo kwa kusudi lake, kwa wakati wake. Unaweza ukazani hivyo ukasubiri tena, ukimwazia mtu hivyo ataishi miaka 100. Yaani atazeeka mpaka wewe ushaondoka duniani, anaendelea tu. Unasema hapo uende wewe kwenye ile ndoa, ataishi miaka mingi sana mtu kama huyo. Sasa kuna watu mioyo inaweza ikaambatana lakini kipepo. Sasa Jonathan na Daudi mioyo yao iliambatana vizuri. Ndio maana hawakufichana kitu. Ukisoma sura ya 19 hapo hapo, Samueli wa kwanza 19 mstari wa kwanza hadi wa pili. Samueli wa kwanza 19 mstari wa kwanza hadi wa pili, neno la Mungu linasema, kisha Sauli akasemwa na mwanae Yonathani tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi. Lakini huyo Yonathani mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Basi nakusihi ujiangalie sana, asubuhi ukae mbali mahali pasiri na kujificha. Unaona watu ambao mioyo yao inaambatana kwa mema, hata kwenye hatari anamwepusha mwenzake. Tumesoma andiko, mioyo yao iliambatana. Inapotokea hatari anaweza kumwepusha. Hasa kama kuna mtu anaona unaangamia, anachekelea kwamba fulani kapata ajali, yeye akome. Huyo ni nani kwako? Haujaambatana moyo wako na yeye. Kama unamwamini, unamuona ni rafiki yako, anaweza kuwa ni rafiki lakini ni rafiki feki. Bwana Yesu asifiwe sana. Au uko kwenye kundi lile ambalo Biblia inasema kuna mtu anajitafutia marafiki wengi kwa ajili ya kuangamia kwake. Hilo nalo ni andiko. Sisemi usiwe na rafiki, lakini marafiki zako hakikisha ni watu ambao moyo wako na wako vimeambatana kwa mema, kwamba ni rafiki ambaye tunaombeana, tunahamasishana kwenda kanisani, kwenda ibadani, kwenda kumwabudu Mungu, tunaelekezana mambo ya Mungu. Lakini ukiona una rafiki ambaye yani kila siku unamuwazia yeye tu. Uje kuona kuna mtu kila siku anamuwazia yeye. Na wengi sana mioyo yao wala haijaambatana katika Mungu, imeambatana kipepo. Wako hadi wanandoa, hasa wanaume na wanawake wapo, lakini mtu yuko kwenye ndoa, yani kabla hajaokoka alikuwa mwasherati. Hasa katika huo uasherati huko, kila siku akili yake ni kumsifia tu yule wa zamani. Mioyo yao imeambatana kipepo na yule mwanamke. Ndoa inaweza ikafa kabisa, kwa sababu hadi yule akasema, huyu ina maana mimi nina tatizo gani? Anauliza mimi na kasoro gani? Napungukiwa nini? Kila siku sifa zote ni kama mwanamke kingine kazamani, inawezekana huko kanajiuza. Lakini yule mwanaume akili yake yote kule. Sasa kama mwenzi wako wa ndoa akili yake iko mahali, leo tunaomba maombi kwamba tunatenganisha roho yake na roho ya yule kama zimeambatana kipepo. Ziko ndoa zina mgogoro kwa sababu hiyo tu. Yaani mwanamke yuko pale kwa ajili ya watoto tu. Yaani sasa yani watoto tu ndio wanasababisha ndoa ipo. Wangekuwa hawapo hapana. Akili yake kwa mwanaume mwingine waishie kuwa marafiki zamani. Kumbe ni shetani aliwakutanisha, wakawa kwenye urafiki wa kishetani. Ule urafiki haujatoka kwenye ubongo. Kwa wameungana. Kila siku akili yake inawaza kule tu.
Ni kitu cha hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaliwahi kunikuta. Mimi wanakuwa muwazi tu nashuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa Zanzibar, kuna kipindi walianza kwanza watu wanasema wewe na fulani mnaendana, mnaweza mkafunga ndoa. Yaani wote ni watumishi mmesimama. Watu baadaye na mimi nikaanza kuota ndoto, sijui kama ni Mungu. Wewe ndio utapiga hesabu ilikuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye mimi ni hilo tu nikamshirikisha mchungaji. Akasema kama ni katika Bwana hamna tatizo. Baadaye wazee wa kanisa kikao, itangazwe rasmi kwanza, kuanzia leo fulani na fulani ni wachumba. Ikatangazwa, sio kwamba ilikuwa juu juu tu, ikatangazwa. Lakini baadaye yule akaenda kusoma chuo cha ualimu. Akiwa kule, siku ya kwanza nikaota ndoto. Namuona yuko darasani, yuko na kijana fulani. Kesho yake nikampigia simu. Nimeota ndoto jana. Nimeota uko darasani na kijana yuko hivi na hivi, amevaa nguo hivi. Nikamwambia kila kitu. Dada akashtuka. Akasema wewe ni mtu gani? Nikajua kumbe niliyoyaona ni ya kweli. Alikuja kuyathibitisha baadaye, akasema mimi nilikushangaa. Nikasema wewe mtu wa namna gani? Yaani uliyoyaona ndo vile vile. Sasa nikawa naona dhambi, na Mungu ndo anaweza kufunua tu dhambi. Shetani afunuagi vitu kama hivyo. Naona dhambi, anagundua huyu mtu sio. Nikiwa namwambia, lakini mioyo ilikuwa imekutana. Yaani mioyo kama imeambatana. Bwana si katika Mungu. Tuliachana, lakini akili zangu nakuwa nasema nitapata mke lakini awe na sifa kama huyu. Yaani yule nitakayempata lazima, yani lazima nimkague kwamba anaingia kwenye sifa za huyu nazozijua mimi. Sio sifa mbaya, yani natamani. Unajua Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni mimi, lakini kwamba sitaki mwanamke mwongeaji sana, maneno machache. Yani kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona kama mimi ninavyoona. Sasa wewe unayeongea sana wala usizani umekosea. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukajiwazia mabaya hapa. Biblia inasema katika Mwanzo 1:31, kile ambacho Mungu alikiumba chote alikiona ni chema sana. Kwa hiyo usingewajua waongeaji sana saidiwa. Nilikuja kupata mke ambaye ana sifa. Huo ndo ukweli. Huo ndo ukweli. Lakini mwanzo kwa sababu ya kuambatana kipepo, mpaka unapiga hesabu, yani angalau awe kama yule. Sasa kama uko hapa kijana, kuna kabinti kalikukataa. Wakati mwingine Mungu anasema na wewe kabisa juu ya binti fulani, anasema hamna, angekuwa angalau yuko kama fulani. Kwamba angekuwa mrefu kama fulani. Aliyekuambia wafupi hawatakiwi nani? Ukiangalia wake za marais wote duniani wafupi hawamo. Wamo wengine wafupi. Kama tu wewe kazi yako ni kuangalia macho, kwamba nataka mwenye macho madogo au mwenye macho makubwa, naomba nikwambie wako watu wameendelea sana na macho yao yako tofauti na unaotaka wewe. Kama unaangalia umbo nataka mnene, hata wembamba wako na wanafanya vizuri tu. Kila mtu alivyo ni mzuri sana. Sasa kinachotofautisha huwa ni mitazamo tu. Ndio maana Mungu akatupa kitu kinaitwa mtazamo. Mtazamo wangu unaweza kuwa tofauti na mtu mwingine. Na Mungu amempa kila mtu mtazamo wake, ndio maana watu wote wanafaa. Kwa sababu gani? Kama kuna mtu anakuona wewe wa kawaida, atakuja mtu ambaye wewe ndio uko kwenye mtazamo wake. Hata akikuona anatetemeka. Anaweza kuwa mwanaume tena ana kazi nzuri, inawezekana ni askari kabisa. Akikukata jicho hivi, yani anatetemeka. Anakupe, yani mtazamo wake umegota pale. Sasa kila mtu anastahili. Sasa wako watu wengine mioyo yao inaambatana na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kundi la mwisho la nne ambalo ndo hili tutaingia kwenye maombi ya kuombea. Kwenye hili kundi la nne. Kundi la nne la watu wanaokuja kwenye maisha yako ni watu ambao ni baraka kwako. Kuna watu ambao ni baraka kwako. Mungu anakuletea watu ambao ni baraka kwako. Omba Mungu wajue. Omba Mungu uambatane na watu hao. Ukiambatana na watu hao utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dadangu mmoja, kuna siku alinisimulia nikajua amekutana na watu ambao ni baraka kwake. Alimtembelea tu rafiki yake mwingine ambaye ni mama mchungaji. Baada ya kumtembelea wakawa wameomba, huyo akaondoka. Baada ya muda Huyo mama mchungaji ana rafiki, mume wake ana rafiki yake. Rafiki yake akawa amekuja tu kuwatembelea. Rafiki yake naye hajaoa na huyu dada hajaolewa. Dada na miaka 39. Yule mama mchungaji akasema, huyu akamuuliza, hivi wewe una mchumba? Sina. Mimi nakutafutia. Kwa sababu kuna mtumishi mmoja wa Mungu ametulia, yuko vizuri. Kwa nini? Sasa watu ambao ni baraka kwenye kusudi la Mungu, tulikuwa tumeshaliombea hilo jambo. Kilichofanyika, wale watu walikuja kufunga ndoa, ngoja nirahisishe. Wakaenda wakafungua na kanisa, sasa hivi ni watumishi wa Mungu wanamtumikia Mungu. Sasa unaweza ukajiuliza, huyu alikutana na marafiki wengi sana, hawakuna ambaye alikuja kumsaidia. Kwa kuna watu wengine wanakuwa baraka kwenye maisha yako. Inawezekana unahitaji kazi, leo omba mtu ambaye ni baraka kwako atokee. Huyu aliye baraka kwako ndo atakuajiri. Inawezekana umeshaomba kazi, ukifika mahali hatutaki watu wa hivi, tunataka warefu. Wewe si mfupi, hapana. Au tunataka weupe, maana kuna ofisi zingine ukienda wanaanza mbwembwe kwamba we mrefu sana, warefu hatuwahitaji, tunataka wafupi. Sasa ukasema mimi kwa kweli hapa sifa sina, lakini yule ambaye amebeba baraka zako akifika anasema tulikuwa tunahitaji mtu kama huyu. Anawaambia wenzake tungempata kama huyu mwaka uliopita. Sasa wewe ndio unatokea wakati huo, ni kwa sababu huyo mtu ni baraka kwako. Unapoombea watu ambao ni baraka kwako, wako makundi mengi sana. Wakati mwingine unaweza ukawakuta hata safarini, unaweza ukawakuta hata njiani, watu ambao ni baraka kwako. Kuna siku nilisafiri, kuna mama mmoja alikuwa nauli yake shilingi 400 tu, wala sio nyingi. Kumbe amedondosha na alikuwa na 400 hiyo hiyo, anaenda kumtembelea ndugu yake. Konda anaomba hela, yule mama kwenda kwa mbwembwe kwenye mkoba, 400 haipo, imedondoka. Kuambia watu jamani, mwenye msaada nisaidie. Watu wakaanza kutukana, ungejua una nauli usingepanda. Watu walimsema vibaya, walimsema vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nilikuwa na 400 ya kwangu na 400 nyingine. Nikasema ngoja nitoe akiba yangu ya mwisho. Kama mama, mimi nitakulipia nauli. Nikamlipia akaenda. Yule mama alinishukuru tu. Natoa mfano kwamba unapokutana na mtu ambaye ni baraka kwako, hata kama uko kwenye wakati mgumu, Mungu anaweza akamuinua yule kukusaidia. Kwa kuna watu wamebeba baraka kwa ajili yako. Hao watu, kundi la kwanza kabisa ni watumishi wa Mungu. Kundi la pili ni wale wanaoomba kwa ajili yako. Unaweza kushangaa kuna mtu amebebeshwa mzigo, anaweza hata kafunga siku nzima anaomba kwa ajili yako. Huyo mtu ni baraka kwako. Anaugua moyoni mwake kuhusu fulani, kuna nini, anaamua kumsihi Mungu kwa ajili yako. Huyo mtu ni baraka kwako. Hao ndo watu wa kuomba Mungu awalete kwenye maisha yako. Sio tu wewe unakutana na wachawi na waganga wa kienyeji, unaishi na watu ambao ni mawakala wa shetani, wanajaribu kukupotosha. Ukikaa vibaya unaweza ukajikuta umeacha hata ibada. Omba Mungu awalete watu ambao ni baraka kwako. Haraka haraka, Mwanzo 39 mstari wa 5. Mwanzo 39 na ule mstari wa 5. Mwanzo 39 mstari wa 5. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vitu vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Huyu ni mtu aliyekuwa anaitwa Potifa. Potifa alikuwa ni Misri anayeishi huko huko Misri. Lakini baadaye kwenye maisha ya Potifa akatokea mtu anaitwa Yusufu. Kumbe Yusufu alikuwa amebeba baraka kwa ajili ya Potifa. Biblia inasemaje hapa? Alipo tu mweka Yusufu kuwa msimamizi, baraka ya Mungu ikaingia kwenye ile nyumba. Wakafanikiwa kwenye mashamba, wakafanikiwa kwenye kila eneo. Ndio hiyo Mwanzo 39 mstari wa 5 inavyosema kwamba alivyomweka tu Yusufu pale. Yaani Yusufu alipotokea kwenye ile familia alikuwa amebeba baraka. Kuna watu wanaweza wakatokea kwenye familia yako wamebeba baraka. Kuna watu wanaweza wakatokea kwenye maisha yako wamebeba baraka kwa ajili yako. Omba Mungu wajue, omba Mungu akae kwenye nafasi zao. Omba Mungu atimize kile ambacho Mungu amewabebesha kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana.